Bado tuko hapa. Ya kwanza ni kushukuru Mungu huku Jacaranda hatujabebwa na maji. Ya pili ni kuambia kwamba huko kwetu mimi ni kasichana ka kutoka huko Mount Kenya, kasichana. Kwa hivyo huko kwetu ndiko kuna Masinga Dam, na kwa hivyo walikula pesa ya project ambayo ilikuwa inafaa kutengeneza stream ya maji, ndio maji ikuwe recycled, ikitoka Kindaruma inarudi Masinga Dam. Walikula pesa. Yule ambaye alikuwa chairman wa hiyo maji alisema kwamba mafaili zilisahaulika na kwamba Masinga Dam haikuweza kutengenezeka. 5 billion Kenyan shillings was allocated to the government and 7 million 5 billion was allocated to the national government and 7 million Kenyan shillings to the county government ndio watayarishe mambo ya El Nino. Wakenya tafadhali, I want to urge you ambao mnaishi kwa mito, ambao mnaishi mahali ambapo kuna mafuriko, nyinyi you are to blame the people. One, why? Because ambapo kulitangazwa ma El Nino inakuja, government they did their job very well. They said that mafuriko inakuja, kwa hiyo it was your responsibility to start moving. Unajua Wakenya saa ingine mnakaa kama watoto. Wakenya mlingoja mpaka mkuje mkoloniziwe, bado uko na ujinga na uji kwa kichwa ambao mnabebwa na maji. I'm sorry to say, watu wa Jacaranda nyinyi ni waerevu na watambua, lakini ambao wanaishi kwa maji, tafadhali, government ikisema move, start relocating. Pesa imekuja ijakuja? Nyinyi mnakaa aje? Pesa imeingia ijaingia?
Haijaingia.
Kwani hamjaona Ruto ameenda huko na gumboot kuchachisha huko? Ah, acha tufunge Mr. Speaker. Unasema nini about